ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kuifikia siku ya Aljumaa. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala na salam za Allah zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Dakika chache hizi za khutba tutakumbushana aya moja ya Allah iliyopo katika surati Al-Hashr. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, waumini, ittaqullah, mcheni Allah, muogopeni Allah. Na maana ya takwa Allah ni fi'lul awamir wajtinabu nawahi, yale aliyotuamrisha Allah tuyafanye, yatakiwa tuyafanye ndugu zangu katika imani, na yale aliyotukataza Allah tusiyafanye, yatakiwa tuyaache. Ndiyo maana ya takwa, kujitahidi kila mmoja miongoni mwetu kadri ya uwezo wake awe anamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanamume, Allah amekujalia unamiliki mke, upo na watoto, upo na familia. Ittaqullah, mche Allah katika familia yako. Hakikisha familia yako inafanya ibada. Baadhi ya majumba, ndani ya nyumba nzima ni mtu mmoja ndio anayeswali. Imma inawezekana ni baba mwenye nyumba ndiye anayemsujudia Allah, wengine wote ni matari kuswala, wanakula riziki ya Allah, hawataki kumshukuru Allah. Baadhi ya majumba Huenda mwanamke ndiye anayeswali, mume ni tariku swala mkubwa, anakula riziki ya Allah, hataki kumsujudia Allah. Baadhi ya majumba huenda baba na mama wanafanya ibada, lakini watoto wamekwisha kuwa ni wamekwisha baleghe, lakini ni matariku swala wakubwa, wanakula riziki ya Allah, hawataki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Unaenda katika nyumba za baadhi ya Waislamu ni miziki kwenda mbele, huwezi ukasikia sauti ya Qur'ani, huwezi ukasikia watoto wanadurusi majumbani. Mzazi upo na majukumu. Unaporejea nyumbani usimuulize mke chakula tayari, muulize umekwisha swali. Wanaelezwa wanachuoni wa tarbia, wanachuoni wa malezi, ukiwa na mtoto mdogo kesho wanasoma, usimwambie mtoto wako mdogo ya kwamba lala mapema ili kesho uwahi kwenda shule. Hili ni kosa katika tarbia, katika malezi. Mwambie mtoto lala mapema ili uwahi swala ya alfajiri. Wazazi wengi ndiyo maneno tunawaambia watoto, laleni mapema kesho shule. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Waislamu, tumche Allah. Kwa nini ndani ya nyumba yako ni miziki ndiyo inalia, hakuna Qur'an? Miziki ni nyimbo za Ibilisi ndiyo zinatawala ndani ya nyumba yako, kisha unataraji baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zishuke ndani ya nyumba yako. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Waislamu, tumche Allah. Wafanyakazi, kazi na ibada, kazi na swala. Wewe unafanya kazi ya bodaboda, umesikia adhana, hebu simamisha kipando chako, nenda kamwabudu Mola wako. Kipando chako isiwe ni sababu ya kukutoa nafsi. Ni wangapi wanafariki vipandwa vyao ndiyo sababu ya kufa kwake. Qad qamati swala, qad qamati swala. Wewe unabeba mteja wala hujali, na huenda mteja si Muislamu, ni kafiri, anasikia wanakimu swala, huenda akakukumbusha tena na kuita kwa jina la ustadhi. Ustadhi, nasikia wanaswali, wanaswali, si twende tu. La ilaha illa Allah, hamna shida, nendeni, nendeni, lakini kuna Allah. Wewe mwenye duka, mwenye duka. Kwenye surati Aljumaa Allah anatukumbusha na anawaambia wafanyabiashara kiujumla, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah. Siku ya Aljumaa, katika msikiti ambao siku ya Aljumaa wanatoa adhana mbili. Wakitoa adhana ya kwanza inawajulisha watu kwamba muda wa Aljumaa unakaribia. Wakitoa adhana ya pili, wewe mwenye duka ukiuza, anakuja mteja unampimia mchele, baada ya adhana ya pili ile pesa uliyoipata ni haramu na Allah atakuchoma.
Katika msikiti wanaoadhini adhana moja siku ya Aljumaa, khatibu anapanda kwenye mimbar, adhana ikitoka wewe unauza haramu. Biashara yako Allah ataiondoa baraka, hutopiga hatua katika biashara yako mpaka unazeeka, utakuwa hapo hapo. Wengi wanaofanya biashara hamna maendeleo. Mtu anaweza akasafiri nje ya nchi akakaa miaka 10 akarejea akamkuta mama fulani angali anapika vitumbua, angali anapika chapati, na mtaji wake ni ule ule kilo 1.5. Ndani ya miaka 10 kamuacha ni kilo 1.5, na amerejea ni vile vile kilo 1.5. Kwa nini? Biashara yake Allah kaondoa baraka. Na Allah akiweka baraka kwenye biashara yako, ikiwa ni ndogo, Allah akaibariki, utaona manufaa yake. Miongoni mwa sababu za kupata baraka kwenye biashara yako, tekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, Waislamu mcheni Allah, mcheni Allah. Wale wenye wake wamche Allah, watoe huduma kwa wake zao. Wallahi, ukiwa kiongozi unapokea mengi malalamiko. Mtu anakushtakia mengi ya mume wake, wallahi unashangaa. Baadhi ya wanawake waliopo ndani ya majumba, namna wanavyoteswa. Mtu anakuambia, Sheikh, unanifahamu? Hapana, mimi ni mke wa fulani, tunavyoishi na mume wangu ni 1 2 3. Unamwangalia anayezungumziwa ni swala 5, lakini muamala baina yake na baina ya familia ni sifuri. La ilaha illa Allah. Mwanamume anatoka nyumbani kwake, mke anabaki anamlaani, anamlaani, anamwambia Allah, umelipeleka hili libwana, usilirejeshi nyumbani, lirejee likiwa ni mayiti, mayiti. Baadhi ya wanamume, Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, muamala ni mbaya kwa wanawake. Mwanamume yupo na uwezo wa kuemea, anaondoka haemei, afadhali aende ale hotelini, chai nzito ya asubuhi, anamwambia mke kwamba sina pesa. Allahu akbar. Na huenda mke wako ni mjamzito, unamwambia hakuna matumizi, na unajua mimba namna zinavyosumbua. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba anatuambia sisi watoto kuhusiana na habari za wazazi, hasa mama, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni, mama amekubeba tabu juu ya tabu, matatizo juu ya matatizo. Mwanamke anaenda kwenye vile vyoo vya zamani, mwanamke anakula udongo wa chooni ili kile kitoto kilichopo tumboni kitulie, kitulie. Wanawake wanakula mikaa Pemba. Wallahi, namfahamu mwanamke alikuwa ni mjamzito, likipita gari ambalo limebeba pombe, yule mwanamke anafuata lile gari, ananusa ile harufu. Ni wanawake wangapi wakiwa ni wajawazito wamepika nyama, mwanamke hali nyama, Anamwambia mwingine, wewe kula, niachie mfupa. Mfupa hauna kanyama hata kadogo, ndio analambalamba kama fisi, ili uwe na amani tumboni. Alafu upo na mke, wewe ulivyomsumbua mzazi unamsumbua na mtoto wa watu. Kuna baadhi ya wanamume tumeanza ukorofi tungali tumboni, tungali tumboni. Mtu unampiga mateke mzazi wako, unampiga kichwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Waislamu, Waislamu tumcheni Allah. Na mzazi wako kama angali hai, wallahi jitahidi mtendee wema kadri ya uwezo wako. Isifikie hatua mzazi akanungunika akasikitika kwa sababu yako. Kalla, usikubali kulifanya hilo. Na unajua mzazi wako kisha tangulia mbele ya haki, na alipozikwa unapafahamu. Fanya ziara, katembelee kaburi la mzazi. Ikiwa kuna majani yameota, ondoa yale majani, weka kaburi vizuri, muombee dua. Muangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, miaka 8 amemkosa mama yake. Babake na mtume Abdallah anafariki mtume akiwa tumboni, mimba ya miezi 2 inaelekea kwenye mwezi wa 3. Hakupata neema ya kumuona baba, kapata neema ya kumuona mama akiwa ni mdogo, miaka 8 anashuhudia kifo cha mama. Mtume amebaleghe, kapewa utume, kahamia Madina, anatoka Madina anaelekea Makka, yupo na kundi la maswahaba 1500. Anawaambia tusimame kidogo, wanasimama kijijini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea, anawaambia maswahaba, hili ni kaburi la mama yangu Amina. Zaidi ya miaka 40, nafasi ya mama. Mtume sallallahu alaihi wasallama analiona kaburi la mama yake, machozi yanatoka. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu anamwambia, ya Rasulullah, kwa nini unalia? Anasema, naam, hili ni kaburi la mama. Nilimwambia Allah, nilimtaka idhni Allah nimwombee msamaha mama yangu, Allah akanikatalia. Maswahaba wakaangusha vilio kwa kilio cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe mzazi wako kafa akiwa ni Muislamu, yupo hai, washindwa kumtendea wema. Huenda mzazi yupo kijijini. Wallahi, wazazi wengi waliopo vijijini, watoto waliopo mjini, sidhani kama kuna mtoto kamnunulia mzazi wake simu nzuri kamwagizia kijijini. Bali walio wengi, mtu akitaka kuongea na mzazi anampigia simu jirani, lakini mke wako unampeleka dukani, unamwambia achague simu anayoitaka. Mzazi wako hata kale katochi hana. Kweli? Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea na tukumbusha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Waislamu, mcheni Allah. Kila nafsi, kila mwanadamu aiangalie nafsi yake, kesho Kwa ajili ya kesho ametanguliza nini? Usimwangalie fulani, wewe kama wewe jiangalie, ni yapi unayoyafanya ya kheri yatakusaidia mbele ya safari. Na kuna baadhi ya wanawake namna walivyokuwa na vituko ndani ya majumba, hadith wala haraj. Baadhi ya wanawake Allah waongoze, wanavyowasumbua waume zao. Unamkuta mume wa mtu namna alivyokonda, uamini. Huenda na wake wawili, wake watatu, wake wanne. Mtu amekonda, kimebaki kichwa, kichwa pamoja na tumbo ndio vilivyobaki, na tumbo huenda ni wadudu wadudu, hana mwili. Na ndio katika dua ambazo alikuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Allah, Allah nihifadhi, nilinde kutokana na sifa za baadhi ya wanawake, antushayibani qabla almashibe, nisipate mwanamke atakaye nisababisha niwe na mvi kabla ya muda wake kufika. Kuna baadhi ya watoto wadogo wana mvi. Mvi wakati mwingine zinakuja kwa sababu ya matatizo, sio kwa sababu ya umri. Mwingine akiwa na mvi anakuambia ndio ukoo wetu. Uongo. Matatizo yanaleta mvi, na wala sio mafuta, matatizo. Unakuta mtu ana mvi kwenye kichogo zimejazana, utafikiri ana mabarango, kumbe ni matatizo. Anapigwa na mke akiwa nje ya nyumba yake, ndio anapumua. Wanawake wenye sifa kama hizo wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wanaeleza baadhi ya watu kwenye vitabu, ni makosa mwanamume kumwoa mwanamke anayemshinda nguvu. Usithubutu we mwanamume ukamwoa mwanamke anayekushinda nguvu, hutokuwa na kauli. Utasema nini? Oa mwanamke unayemshinda nguvu. Kwa hiyo baadhi ya wanawake ambao wana tabia za ajabu dhidi ya waume zao waache. Kuna baadhi ya wanamume wanaonewa na wake zao, hawasikii. Yaani afadhali usingemkataza jambo fulani, ndio anafanya maradufu. Wale wanamume wenye hasira za karibu ni kulia tu, kulia tu, kulia tu. Ukuta mwanamume anakuwa na vimacho vikubwa kama marumbu sababu ya kulia. Tatizo, baadhi yetu tunakosea kwenye kuoa. Ile misingi aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakosea. Usikutane na mwanamke barabarani ukavamia. Hebu tulia, hebu chunguza, mchunguze mwanamke, ichunguze familia. Acha haraka. Umepewa nafasi ya istikhara, unafanya ushauri wewe na Allah, kisha subiri lile atalo kuchagulia Allah. Hicho ni kibali amekitoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam cha kuchunguza. Acha papara. Ukiangalia maumbile yake, shepu yake, basi hata istikhara hakuna tena, utakuja kujuta. Muangalie sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, alimuoa mwanamke. Baada ya ndoa pakapita masiku kadhaa, Lakini baba yake na Abdallah ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamwambia mtoto wake ya kwamba mwanangu Abdallah, yule mke uliyemuoa na kuomba umuache, muache. Abdallah anaangalia mwanamke anampenda, baba akasema ni muache. Pa kukimbilia ni wapi? Ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, baba anasema ni muache mke wangu. Ya Rasulullah, unasemaje? Wama adraka ma Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia mtoto Abdallah, ikiwa baba yako kasema umuache mke wako, mimi niseme nini tena? Mzazi ni mcha Mungu, anaona mbele. Abdallah kamwacha mke wake. Nini? Kwa sababu sio kuacha tu. Wanaelezwa wanachuoni, wakati Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alipomwoa yule mwanamke akaanza kuchelewa swala. Mzazi anaangalia mwanangu anaanza kuchelewa swala kwa sababu ya huyu mwanamke, hafai. Swaga. Unaweza kuwa na mke, upo na mke wako ndani, mmekaa mnapiga story, huenda mnalishana, adhana, ikama, watu wanakimu swala, wala mwanamke hana habari kwamba mume wangu jiandae na swala. Ndio amekubana vizuri kwenye miguu, na ndio kama una ndevu ndio anakukuna vizuri, ili usitoke ukaenda ukaswali. Huyo sio mwanamke, ni ibilisi. Watu wanatoka msikitini na wewe ndio unakuja unaswali. Ingelikuwa Allah anakupa kazi ya kuandika thawabu, watu kama hao unawapa ngapi? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Gaza برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.